Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano nyekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28 kwenye soka la Tanzania kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia wakiweza kuingiza kikombe kingine tena kwenye fainali ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Hapa nazungumzia kombe la FA, baada ya kuweza kwenda kwenye mikwaju ya penati, baada ya kushindwana kwenye dakika 120 kwa kuweza kutoa sare ya 3-3 dhidi ya Coastal Union, mikwaju ya penati ikaweza kuamua Young African kuwa mabingwa wa kombe la FA. Ukiweza kushuhudia mpira ambao uliweza kupigwa pale, ilikuwa ni fainali ya kibabe kweli kweli. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kutikisa kwenye mchezo huo ilikuwa ni mchezaji wa Coastal Union. Hapa nazungumzia ABDUL SOPU, moja kati ya vijana wa Kitanzania ambao waliweza kupiga mwingi na kuweza kuwashangaza mashabiki ambao walikuwepo pale uwanjani. Ni nini ambacho kijana huyo amekuwa anakifanya kila wakati, ameweza kumfunga Diarra mara tatu, ukiweza kushuhudia akiweza kupiga hat-trick kwenye mchezo huo. Sasa unazungumzia ABDUL SOPU kuhusiana na yeye kuweza kujiunga na kikosi cha Young African, hilo sio jambo la kuweza kushangaza. Unafahamu ABDUL SOPU alikuwa akiweza kuwaniwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambao waliweza kutuma awali ofa ya shilingi milioni 60, lakini baada ya mchezo kuweza kumalizika, unaambiwa dau likaweza kupanda, wakaweza kuongeza zaidi ya shilingi milioni 90. Sasa viongozi wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia vigogo wa timu hiyo, baada ya mchezo huo unaambiwa waliweza kuomba kikao na viongozi wa Coastal Union na kuweza kuwaambia kama kuna kitu ambacho wanakihitaji, basi waseme mapema kwamba ni kiasi gani ambacho wao wanakihitaji ili waweze kumng'oa pale Sopu. Sopu unaambiwa kwa siku ya jana, kabla ya mchezo wa Coastal Union na Yanga, aliweza kusaini mkataba wa miaka miwili na klabu yake na kuweza kumpatia zaidi ya shilingi milioni 30. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Coastal waliona mapema kama kijana huyu lazima ataweza kuondoka na kikosi hichi, hivi wanahitaji kuweza kupiga na wenyewe mtonyo wao pale. Sasa unaambiwa GSM, kampuni kubwa, ameweza kuwaambia Coastal Union waweke kiasi cha pesa ambacho wao wanakitaka, lakini yeye anamtaka huyu Sopu. Unaona bana, na taarifa za ndani kabisa usiku wa jana zimeweza kukamilika taratibu zote, huku inadaiwa kwamba ABDUL SOPU tayari shakula wino pale kwenye kikosi cha Young African. Unaambiwa amekula miaka miwili, ukiweza kushuhudia akiweza kupokea kiasi cha mamilioni ya fedha ambao itakuwa ni sehemu ya usajili wake, na unaambiwa ni usajili ambao kwa ndani ndio usajili mkubwa kuwahi kufanyika kwa sababu ya kiasi cha pesa ambacho ABDUL SOPU ameweza kutolewa pale Coastal Union kwenda Yanga, huku mabosi wa wekundu wa Msimbazi wamebaki hoi, hawaamini nini ambacho walichokifanya Young African, kwa sababu Sopu waliweza kuambiwa kabisa Simba mapema walete pesa Simba, wakawa kama vile wanasita, hawana imani sijui na kijana.
Lakini baada kwa kile ambacho amekifanya, unaambiwa GSM mwenyewe kwa sababu alikuwa pale uwanjani na aliweza kuona kila kitu akashuhudia, basi ilikuwa haina hata haja ya kuweza kumwambia bosi huyu mchezaji ni mzuri, bali mwenyewe aliweza kuambia Coastal Union wajiandae kukaa kwenye kikao ili waweze kumaliza dili hilo, na dili hilo unaambiwa usiku wa jana limeweza kumalizika. Kwa hiyo ABDUL SOPU amekula miaka miwili ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Pia kocha Nabi ameweza kusisitiza kwamba huyu ni mchezaji ambao Tanzania inapaswa kuweza kumtolea macho, ni miongoni mwa wachezaji wakubwa wajao. Pia akasema kwamba lazima aweze kumpatia nafasi aweze kuonesha kile ambacho yuko nacho ndani ya kikosi cha klabu ya.